Complex Prince Dube, nikasema hapo hapo ndo kwenyewe. Hapo hapo ndo kwenyewe hapo Mpenja. Kwa kizungu, karibu KMC Complex Prince Dube.
Au ni Yanga
Angekaa kule Dube. Msimu ungeisha bila hii. Machoni kama watu wewe. Msimu ungeisha bila goli. KMC Complex.
Mlipofika huku na kusana kuanza kuswali na maisha swali zimefanya kazi.
Huku maombi yanakwenda, Mungu anasaidia kheri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumepata leo matokeo mazuri na taratibu confidence ya timu inazidi kusogea. Unajua tulichokipitia hapa katikati hapa, kama una wachezaji wa vunja vunja kuni hivi tungeweza kwenda chini. Lakini matokeo tuliyopata leo yanaonyesha confidence leo. Hata magoli ambayo tumeconcede leo, kwa mtu anayejua mpira ni magoli kwa sababu timu bado ina struggle kwenye kupata confidence yake 100%. Ndio maana sababu tulikuwa tunashambuliwa players kama wanakuwa na mawenge mawenge hivi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata tatu muhimu, tunaendelea mechi na Prison inayokuja hapa, tuendelee. The more tunashinda, the more confidence inakaa vizuri. Tunashinda, confidence inakaa vizuri. Hivi kueni wa kweli. Leo hamjaiona gusa achia twende kwao.
Mbona imeonekana
Dakika 20 za kwanza hamjaona?
kipindi cha kwanza hivi.
Sasa huyu Mjerumani huyu ndo anataka dakika 90 kama vile. Yaani tukipata kwao goli, tukipata kwao goli.
Mpaka kapumzika.
German machine kipindi cha kwanza alitoa ile gusa achia twende. Leo imeanza kuonekana kidogo. Dakika 20 za kwanza. Tunakwenda mazoezini, mechi ijayo dakika 45. Tunataka mpira urudi sasa, timu ikae vizuri. Mwenyezi Mungu atusaidie ndugu zangu.
Kwa hiyo ule muda ambao kocha ilibidi apate tayari umeshaanza kuleta majibu.
Muda ambao kocha alikuwa anaingiza vitu vyake. Na hapa bado mimi niwaambie, yani kwa kile ambacho kocha anataka kitokee kwenye timu na wachezaji wakielewe, ndio kwa tupo kwenye 30%. Yaani ni 30% ya mawazo ya German machine kuja kwenye timu yetu. Ndio maana unaona kama kuna on and off. Kuna wakati ngoma inachanganya, watu wanagusa, wanaachia, tunakwenda kwao, baadaye tunashuka. Ni kwa sababu kocha anaendelea kuingiza vitu, huu confidence. Fanya mazoezi, mbona mazoezi endelea?
Walisema Christmas
Unaona mazoezi haya?
Yaani mpira umeisha, mazoezi yanaendelea.
Haya anatakiwa afanywe mpaka kesho. Ni vile tu uwanja unataka. Kwa hiyo nawaambia programu hii hapa, mechi ikiisha, wanatakiwa ambao hawajacheza wa train mpaka kesho asubuhi tuwafuate na gari hapa. Lakini bahati mbaya uwanja hauna taa.
wana wasiwasi naye, walikuwa na wasiwasi eh?
Eh? Christmas tuko Dodoma sisi. Christmas tuko Dodoma sisi. Na Dodoma jiji.
Na kocha wenu ni kamera
Na Said Ramovic German Machine. Huyu yupo sana. Niwaambie yupo sana German Machine. Yupo sana.
wasiwasi
Hamna. Yupo sana.
Ali, mchezo wa kwanza kwa Dube ulikuwa ni pale Lubumbashi bao, lakini hii leo mabao matatu. Kwako wewe faraja kiasi gani kuona the return of Prince Dube?
Mimi nina furaha kubwa sana kwa sababu tumehangaika sana. Huu ndio ukweli ndugu zangu waandishi wa habari. Sisi kama Yanga, wanachama wenzangu wapo hapa watakiri hili. Tumehangaika mno Prince Dube awe sawa. Leo ndio maana tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumefanya kazi kubwa sana kuhakikisha ukijana anakuwa sawa kisaikolojia, anakuwa sawa kimwili, anakuwa sawa kiroho, anakuwa sawa na Mungu anamsaidia. Na leo majibu yameonekana. Kwa hiyo sisi tunajipongeza.
ndio lompeleka kwa mchungaji,
Kwa mchungaji, kuna mtu mmoja wa hovyo hovyo jana alisemaje?
hawapeleki wachezaji wao kwa
Yule mchungaji naye yule peponi anaenda kwa sababu alimtegea. Kamaliza kutapika achia clip.
alisema mtu mpaka waombewe
Alimtegea yule kaachia clip.
Na yeye kidogo iruke jana.
Na yule mchungaji na mimi nataka niende.
ukapate nini?
Watakaofunika wanasema
Tunaenda wote kule. Na mimi nitaenda.
Ali, leo tumeona
Lakini uzuri Dube akupeleka viatu. Kuna mtu kapeleka viatu, soksi, bukta, boxer, kila kitu. Dube kaenda yeye tu na miguu yake. Kuna mchezaji kapeleka boxer, bukta, nini, njumu, soksi na jezi.
Kwa hiyo inamaanisha yeye kidogo kwake mambo.
Tatizo lilikuwa kubwa zaidi. Lakini Prince Dube ameenda yeye, Mwenyezi Mungu kama kaombewa kamaliza. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo bwana Dube ni furaha ya wanayanga wote leo tumefurahi. Dube kaweka tatu na huu ndio mwendelezo. Tayari goli la 4. Niliwaambia top scorer la goli ngapi wa ligi? Goli 7. 7 toa 3 tukutane na Prison.
Zingine zitarudi zote
7 toa watu bakia ngapi? Tukutane mechi na Prison hapa.
Prince,
Prince Mpumelelo Dube. Huu uwanja unalala, wananchi hawaondoki. Hii nimeona matangazo ya mazoezi.
ila mnaonaje mazingira leo siku ya kwanza?
Mazingira safi, tumepokelewa vizuri kabisa hapa. Tumepokelewa vizuri hapa. Watu wana furaha na sisi tumeenjoy. Mechi imepigwa vizuri, imeisha vizuri, hamna aliyeumia, hamna. Yaani unajua uzuri wa hapa, tunatumia mwanga wa Mwenyezi Mungu. Hamna mtu kuzimazima taa.
Kwa nini mwanga
Mwanga wa Mungu sijua. Machoni kama watu taa. Zima.
Lakini hapa Mwenyezi Mungu, mwanga wa Mungu tunatumia. Sababu mwanga wa Mungu huwezi kuuzima. Dube anaweka tu. Imewauma hii.
Ndio tumeona
Unajua malengo yao walitia loki mpaka mwisho wa msimu. Tayari imeachia mechi ngapi tu Dube huyo. Kwa huu ni mwendelezo.
Niomba jana leo mpoteze sasa mazoezi yetu kesho.
Ndugu zanguni, jana nimesikia maneno yao. Wametamka hadharani kwamba watafanya vitu vibaya hapa tupoteze. Sisi Yanga hapa tupo sana. Kama kuna mchezo wa mtu kuondoka hapa, atakayeondoka sio sisi. Niwaambie hii kauli yangu. Kama kuna mchezo wa mtu kuondoka, huyo mtu sio sisi.
anayeumia
Atakayeondoka hapa atajijua. Sisi Yanga tuna plani ya kuondoka. Tushaanza kupata tatu, zinakwenda nne, zinakuja tano, tuondoke hapa. Subutu. Tuko sana hapa, sana hapa, na ikibidi tutaongea na halmashauri.
mko sawa.
Huito tu Yanga Complex. Sasa tunachukua viwanja vyote tu vya kwetu hivi. Kule tumeita Yanga Complex, tumegoma, tumeondoka, tumekuja hapa KMC, tunachukua na hapa. Inakuwa Yanga Complex.
Maneno sio mageni hayo kwako, lakini yale
Ndio nasema hapa tuna raha, mwanga wa Mungu, mdogo wangu elewi.
Tumeona jinsi ambavyo leo magoli ya wapinzani wenu yanavyopatikana, issue ya golikipa wewe mnaionaje?
Sio unajua makosa yaliyotokea leo alofanya Khomeini Abubakar. Kwa watu ambao wanajua mpira ni vitu vya kawaida. Kuna goalkeeper anaitwa Karius alifanya makosa kwenye fainali ya Champions League. Kwa makosa haya yanatokea, lakini sisi ukiangalia general tuna struggle na confidence bado. Matokeo tuliopitia mabaya haya yameshusha kidogo confidence yetu. Kwa naamini the more tunacheza, tunashinda, players wanazidi. Tumefunga goli tatu, tumekosa goli mengi leo ujue. Tumeshinda tatu lakini tumekosa goli nyingi sana. Maana yake bado tuna struggle na confidence. Tukishakaa sawa vizuri confidence yetu na Mungu akatusaidia huu mwanga ukaendelea kuwepo, watakufa watu wengi sana hapa ndugu zangu.
Urejeo wa Kibwana Shomari.
Hii nilisahau.
msahau vipi bwana?
Kibwana nimemkuta hapo, ananiuliza hapo benchi, nilikuwa nazungumza naye.
Kabla ya mechi
Ananiambia kizungu chao kipo sawa, nikamwambia mwambie kocha asiwe ananitoa. Kaniambia hapo.
Yaani amalize dakika
Nikamwambia alikuwa na mnao. Alikuwa na yeye kwamba angenitoa kama akaona kule kushoto nimechoka, angenileta kulia. Kama kule nimechoka naye kwa Aucho. Yeye alikuwa na mnao Kibwana. Kwa hiyo nikamwambia kizungu nitamfikishia ujumbe. Kwa hiyo Kibwana Mungu amsaidie aendelee kucheza vizuri, naamini mechi ijayo mwalimu ataenda kumpa nafasi tena inshallah.
Pia tumemwona Faridi.
Faridi amecheza leo, Shua Boy amecheza leo, boda boda yetu imerudi leo baada ya kutoka service, boda boda imerudi leo. Na chupu chupu ya assist hapa.
uwanja unamtosha huu?
Unamtosha vizuri. Hapa anatosha.
Amalizi mbio.
Maxim pia hajaonekana leo hii.
Tumetoa taarifa jamani, wachezaji ambao ni wana majeraha, tumetoa taarifa ya Maxi, Diara, Musonda, nani mwingine? Zizi Andambwile, tuna chama pia. Tuna orodha watu ambao ni majeraha na tumetoa taarifa yao. Mungu atawasaidia, watakuwa sawa, watarudi. Uzuri ni kwamba tayari rotation inaendelea. Washamaliza?
Bado.
Kesho niliwaambia masaa 24.
Stefan Aziz Ki simuoni kwa shabashi.
Amecheza dakika 90, hawezi kutrain hapa. Ni wale ambao hawajacheza na mcheza dakika chache. Wanaendelea.
Wanayanga wanamlilia.
Mwenyekiti, kuna wale ambao nimeona kama wanaweka maoni kwamba eti ni kwa sababu ya upepo wa dirisha dogo liko wazi, ndio kwamba ndio.
Taarifa ya dirisha dogo. Ngoja nikusaidie.